Majina yangu naitwa Gungu Mibavu, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, lakini kabla ya cheo hichi nilikuwa mkurugenzi msaidizi wa sera, utafiti na ubunifu, Wizara ya Kilimo. Sasa kwa sababu bado sina muda mrefu sana hapa, sehemu kubwa nitakayozungumzia ni masuala ya sera, inasemaje katika masuala ya udongo. Kimsingi miaka ya nyuma ni kama hatukuwa na sera mahususi inayohusiana na masuala ya udongo, na kikubwa ni kwamba kwa wakati huo hakukuwa na matatizo haya ambayo tunayashuhudia sasa hivi ya matumizi makubwa ya madawa kwa mfano au matumizi makubwa ya mbolea, uharibifu wa mazingira, ukosefu wa ardhi kwa ajili ya ongezeko la watu, idadi kubwa ya mifugo. Kwa hiyo attention ya watu kwenye masuala ya policy kwenye udongo haikuwa kubwa kama ambavyo hivyo sasa hivi ilivyo. Kwa hivyo sasa hivi serikali yetu inaliangalia swala la udongo kwa jicho la juu sana. Kwa hiyo soil health ama afya ya udongo sasa imekuwa kama vile ndio mtazamo au ndio eneo ambalo serikali inawekeza sana. Na kikubwa nikataka kujua hali ya udongo ikoje. Kwa hiyo sera iliyopo sasa hivi inaelekeza kabla ya matumizi au kabla ya kupanda, kabla ya kutayarisha mazao, tujue afya ya udongo ikoje. Kwa hiyo tunachofanya, tumewekeza kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kupima afya ya udongo. Hizi soil testing kit zimeshasambazwa karibu katika halmashauri nyingi sana kwa ajili ya kujua hali halisi ya udongo, virutubisho vilivyopo na virutubisho ambavyo havipo, na ndio maana serikali yetu sasa hivi imeanzisha viwanda, imehamasisha uanzishaji wa viwanda vingi sana vya kuchanganya mbolea and blending. Ukiangalia blending industry sasa hivi zimeongezeka sana. Kikubwa ni kile kinachotokana na msukumo ambao umetolewa na serikali kuhakikisha kwamba afya ya udongo inajulikana kabla ya kufanya uwekezaji wa aina yoyote. Hata hivi tunavyozungumza, kwa mfano kwenye programu ambayo tumeiandaa wizara hii ya BBT, imehusisha mashamba makubwa, block farms, karibu ziko 10. Lakini block farm hizi kabla hata ya uwekezaji wake tayari serikali imepima afya ya udongo kujua kitu gani kipo, kitu gani hakipo, kitu gani cha kuongeza na kitu gani pengine kitahitajika kwa ajili ya kuendeleza mazao kulingana na aina ya mazao, lakini pia kulingana na ekolojia ya eneo hilo. Kwa hiyo swala la policy kwenye udongo linatiliwa mkazo mkubwa sana sasa hivi, na linaangalia maeneo mengi, linaangalia upimaji sio tu wa udongo, lakini linahusisha pia upimaji wa ardhi kwa maana ya kujua mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa maana ya land use planning, na inahamasishwa kutoka kwenye ngazi ya kijiji kufahamu kijiji A kwa mfano ama B, sehemu ya kilimo ni ipi na sehemu ya mifugo ni ipi na sehemu kama kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya madini ni lipi. Na hii inatokana na upimaji ambao umefanyika sasa kujua eneo gani linafaa kwa ajili ya kilimo, eneo gani linafaa kwa ajili ya mifugo, lakini tumekwenda mbali zaidi kujua eneo gani linafaa kwa ajili ya zao fulani. Hivi tunavyozungumza tayari taasisi yetu ya utafiti ya TARI imetoa ni kama soil map ama tuite soil suitability map kwa ajili ya mazao ya kilimo, ambayo inaonyesha kabisa mikoa ile ambayo ina potential ya kuzalisha mazao fulani ni ipi, mikoa ambayo haina ni ipi. Lakini sasa tumekwenda mbali zaidi, badala ya kutoa tu soil map ya nchi nzima, tumekuwa pia tukiangalia sasa eneo mahususi lina hali gani katika udongo. Vile vile katika mipango hii yote tumekuwa na National Soil Restoration Program Maana ya mpango wa taifa kuhakikisha kwamba maeneo yote yale ambayo yana udongo ambao umeathirika labda na acidity ama na siltation yanarudishwa kwenye hali yao ya kawaida. Kwa hiyo kuna liming program pia inaendelea kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa yakitumia mbolea kwa wingi sana, hasa maeneo haya ya ukanda wa Sagot, Southern Highlands. Tayari tumereclaim maeneo makubwa huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale yaliyoathirika na matumizi makubwa ya madawa, matumizi makubwa ya mbolea na yamesababisha hizo siltation, basi tunayarudisha kwenye matumizi yake yanayohusika. Pia tumekuwa na maeneo ambayo yamekuwa na compaction kubwa kwa ajili ya matumizi ya matrekta makubwa especially kwenye hizi estates, nayo yamekuwa yakifanyiwa taratibu za kurudishwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ukiangalia mtazamo wa serikali au sera ya serikali sasa hivi kwenye masuala ya udongo yamejikita kwenye kuangalia sio tu udongo, lakini pia kuangalia ardhi, na kikubwa ni kuangalia na kurudisha hali ya kibiolojia, ya kifizikali na ya kikemikali ya udongo ambayo inaweza kusapoti uzalishaji wa mazao. Maeneo yale ambayo yamekosa organic matter na yenyewe kuyarudishia na kuyaona kwamba tunakwenda mbele tukiwa na uhakika tunachokifanya kwenye masuala ya matumizi ya ardhi na udongo. Kwenye hili eneo la blending, serikali imefanya mambo kadhaa kwa ajili ya kufanya promotion ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda vya ndani vinavyohusiana na masuala ya uchanganyaji wa mbolea, yani blending. Kwanza tulifanya marekebisho ya sheria. Mwanzoni ilikuwa ukitaka kuingiza mbolea ndani ya nchi ilikuwa unalipa dola 30,000 kwa ajili ya kufanya soil testing, na wakati huo ilikuwa ikifanyika kupitia Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro ama taasisi yetu ya TARI katika kituo cha Mlingano walikuwa kinapima. Marekebisho yale yamesababisha tupunguze zile gharama kutoka dola 30,000 mpaka dola 10,000. Lakini pia tulikuwa tukitumia miaka 3 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mbolea imefanyiwa majaribio na imeruhusiwa kutumika. Sasa kilichofanyika sasa hivi ni kupunguza pia muda wa huo wa majaribio, kwa maana ya testing period, kutoka miaka 3 mpaka mwaka mmoja, na kimsingi ni kama season moja, msimu, kwa maana ya msimu ambao ulikuwa unatestiwa katika maeneo yenye jiografia ama yenye ekolojia tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo mbolea inatumika. Kwa hiyo tumepunguza pia muda wa kufanya majaribio kutoka miaka 3 mpaka mwaka mmoja. Lakini lingine tulilolifanya mwanzoni, tulikuwa tukizitreat hizi blending fertilizers kama vile ni new products, kwa maana ya kwamba ukifanya blending maana yake tunaichukua kama vile ni mbolea nyingine mpya. Kwa hiyo ina attract nani zote zile za testing za kikodi. Sasa hivi tulichokifanya ni kwamba blending zile zote ambazo ni zimetokana na elements ambazo tayari tunazifahamu zinachukuliwa kama ni mbolea ambazo zimeshafanyiwa majaribio na zinaingia kwa ajili ya matumizi tu bila kufanyiwa majaribio yoyote. Na hii imetusababisha tuwe na viwanda vingi vya blending. Nara hapa kuna kiwanda cha Intracom cha wenzetu wa Burundi kinafanya blending, lakini pia kuna viwanda viko Arusha vinafanya blending. Na hii yote imesababishwa na hizo sera ambazo serikali imechukua kuhakikisha kwamba blending facilities zinakuwepo hapa ndani. Kwenye upande wa udongo tuna sheria ambayo inaelekeza kuhusu masuala ya matumizi ya mbolea, matumizi ya madawa ambayo ni Tanzania Plant Health, na kuna taasisi hiyo ya Tanzania Plant Health and Pesticide Authority TPHPA, ambayo ndio NPPO yetu, National Plant Protection Organization. Kazi yake mojawapo ni kuangalia matumizi sahihi ya agrochemicals tunazozitumia. Sheria ambayo naweza nikasema bado tunaiangalia na tuko katika mchakato wa kuitunga ni hii sheria inayohusu kulinda ardhi ya kilimo, ambayo sasa hii pamoja na kwamba tayari tuna sheria ya Ya matumizi bora ya ardhi ya wenzetu wa Tume ya Ardhi, Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi. Lakini tunataka tuwe na sheria sasa ambayo inaangalia sio tu land, iwe inaangalia soil fertility, matumizi ya udongo, wa haki na wajibu wa mtu ambaye pengine ana shamba. Haki yake nini, wajibu wake nini? Lazima ulitunze. Huwezi ukawasha tu moto kwenye shamba, huwezi ukatumia tu ardhi unavyotaka wewe mwenyewe. Lazima uwe na wajibu wa kuhakikisha kwamba unafanya proper management ya ardhi yako. Sheria hii sasa ndio ambayo amini ya udongo wako ndio ambayo tunataka tuitunge, na ipo kwenye mchakato tu ambao uko very advanced, ambapo sasa utakuwa unatoa haki na wajibu kwa mtu ambaye anamiliki ardhi ya kilimo, kwa maana ya kuhakikisha kwamba haitumii isivyo sahihi.